Nampigia simu bosi wangu, ni jamaa mmoja ambaye hufatwa na ndege tu. Hufatwa na ndege kila mahali. Yaani akitembea kuna ndege kichwani, mwingine kwenye mabega. Yaani mandege, vindege vinampenda.
Wahenga wanashangaa siku hizi ndege hatui mtini, anatua mabegani.
Anatoa kwenye bega. So this guy is known as Nairobi Birdman.
Yes.
He's the only Birdman we have around.
Ndio.
You know? So, bro, like, I don't get it. Vindege vinapata peace kwa huyu jamaa.
Ndio.
Na vindege vinamnyea kwa nyumba yake pia wanaingia analala nao pale katika nyumba yake.
Ndio.
Yaani yeye ni vindege. Tumuulize, je, ashawahi kuwala ama bado ako nao?
Ala.
Maana siku hizi pia sijamuona sana na hivyo vindege.
Ah. Okay.
Anaitwa Nairobi Birdman. Bismillah.
Hello.
Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47, upo hewani.
Oh, fiti nashukuru.
Tunaongea na Nairobi Birdman.
Mnaongea hapa na Rogers aka Nairobi Birdman.
Au ndege uko nao ama ulishawala?
Ndege waiko.
Eh?
Ndege waiko, sijui hata hapa kati tutasikia sauti ya mmoja.
O wako.
Kuna mmoja hapa ndo huu. Ya, unasikia?
Namsikia.
Eh, nimemsikia. Birdman, nikuulize ndugu yangu.
So yeah. Yeah.
Ikitokea siku moja ndugu yangu umekosa mboga, utawachinja?
Hapo nao ni uongo kwa sababu si unakumbuka bado nilikuwa naishi street na bado pale ilikuwa ni kusukumana na bado niliweza kuishi nao. So hapo siwezi wachinja.
Una ndege wangapi so far?
Kwa saizi niko na ndege watano. Niko na kunguru wawili, mwewe mmoja na njiwa watatu. So njiwa mmoja nao ako Malapu huko. Na despite hiyo unakumbuka nilikuwa na ule bongau Marabou stork.
Atarudi.
Huyo naye iko, lakini huyo nilimrelease ako dumping site.
Ulimrelease?
Ndege wengi nimewarelease saizi. Saizi nimerelease ndege kama 20 hivi different species. Ukiangalia video kadhaa umeniona na bundi yule yenye msee anasema ikilia mara tatu kuisha.
Una dedi.
Unawarelease kama wamemisbehave ama unawarelease wakati wamefika stage gani?
So yes, unaona mimi kazi yangu sana sana, unajua nilianza kurescue yangu, aim yangu ilikuwa kurescue ile nini, unapata pale kwa street wase wengi wakiona ndege anahitaji msaada wanaiwacha pale, wengine wanaiua, wengine wanachinja.
Yes.
So mi nikakuja na this different perspective, ile design, wacha mimi nizilete nizipe maisha poa na ziendelee kuishi.
Naam.
Wow. Hujasumbuliwa na serikali wala county government of Nairobi?
So serikali nilikuwa mi hata acha kusumbuliwa, mi nilikuwa nadhani hata serikali itajitokeza hata inipongeze kwa sababu na kupata msee mwenye ana maisha mazuri alafu bado anaingilia kutunza mazingira na ndege, hiyo inafaa recognition. Lakini ukiangalia serikali bado haijanisumbua, hakuna mwenye amenisumbua, bado tu niko we fine.
Okay.
Yeah.
Bro, yani hiyo job yako ni ngumu kukaa na ndege, alafu pia naona pia wanaharibu mazingira sana kwenye nguo yako, kwenye kofia yako, kwenye kichwa chako, pale kwenye nyumba. Hiyo tabu ya kufagia fagia bro, uoni tabu?
Asa kwa pale kwa manguo ukiona nguo yenye nimevaa juu mi unaweza nipata niko na unaweza shangaa twagi kwani ile sweater ama twagi hiyo inakuwaga costume yao. So sometimes
Oh, hiyo umededicate specifically for them.
yes, costume yao hata nikiwa penye mimi huziweka kuna specific place yao, si ati zita roam around zikinini, alafu bado unajua naendelea kuzifunza.
Eh.
So nikiendelea kuzifunza alafu ndege bado ni janja.
Mm.
So inajua kulinda pale pake penye inakaa, haiwezi kuni ovyo ovyo, inajua kulinda penye inakula, so zinajua.
Yeah. Ah. Mm.
So si kila wakati uchafu nini, hapana.
Okay.
How do you talk to them? Do they talk to you? Unajua kama feelings zao zikoje? Kama demu wake amechiti ama kama ana heartbreak. Hebu tueleze unaongea nazo vipi?
So kama saizi ukisikia hizi ni kunguru mbili.
Mm.
Unaona zilikuwa separate, moja ni kike na ingine ni kiume. So unaona venye nimeziweka pamoja zimeanza kuongea ni ko ko ko. Sasa hizo ni kama zinashangaa yenyewe ingine ilikuwa wapi. Tuseme kama zinaitisha maji ama zinataka chakula, kuna different sound zinatoa, si venye saizi zinalia, kuna sound different. Utasikia kama inatoa ile na nguvu, ah, hiyo inataka chakula. Saa ingine utasikia kila ah, hiyo inataka chakula. Kwa mwewe utasikia ni ku, ku, yani kuna different. Hata kwa njiwa, njiwa ni krr, krr. So zote ziko na different, mi communicate nazo different. So zikiniona ziufurahi.
Boss wangu, do you have a girlfriend? Na je, anapenda hii story?
Si unajua walisemaga love is blind. Ukipata msee amekutamani anakupenda, hiyo inakubaliki. So mi niko na mpoa, na mpoa anapenda sana wanyama wangu na ananisupport sana.
Na.
So hata ile siku nilikuwa na release ule bongau ule the Marabou stock, nilikuwa namuita finance the stock, alikasirika sana, hakuwa anataka aende.
Eh.
So mi upenda wasee, nilipata msee mpoa mwenye unajua kupata tena mtu anakusupport iko fine.
Ni kweli.
Yeah.
Birdman, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
So yeah. Yeah?
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia Mkenya mmoja anatuambia tu incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kusahau.
Yeah. Yeah.
Na leo tukasema tukutafute ndugu yangu, mbali na story yako amazing ya how you cater for your birds and rear them, kuna kitu kimoja kwenye maisha yako ambacho kiliwahi tokea na hujawahi sahau,
Yeah. Yeah.
itakuwa ni gani?
So mimi maisha, kuna vitu mingi zimetokea, kama mostly nikiwa street.
Naam.
Mm.
Ukiangalia pale nilikuwa nalala nje, unapata maisha huko nje, yani kuna changamoto mingi. Kama mi nilikuwa nalala kwa varanda, unapata sometimes kwa varanda kuna wale maaskari ambao watakagi watu pale street.
Mm.
So unapata umelala, unasikia umekelewa maviboko, so unajipata tumeenda kulala kwa roof. Pale kwa roof unapata ni msimu wa mvua, mvua inakunyeshea, so at the end of the day unapata hujalala.
Mm.
Alafu maisha ya street unajua bado nilikuwa maandamano ilinipata pale street. Pale si unajua walikuwa wanasema, "Ai, huyu ni mkubwa wa Gen Z ako na mnyama huyu ni." Sasa unapata pale
I remember that time.
nikapigwa risasi ile rubber bullet ya kichwa, sijui kama alikuwa na imigi ndege, nikapigwa. Sasa hiyo ndio kitu siwezi sahau because mpaka nao niko traumatized ile design. Unaona penye nilipigwa hiyo rubber bullet ilikuwa karibu na macho, so sometimes wase wengi wanaweza shangaa, "Tuonagi Birdman sana sana tao." So inapata sometimes nikikaa kwa jua sana, macho inaweza kutoa machozi, sometimes niko na blur vision. So hizo ndo vitu siwezi sahau. Alafu tena penye nimetoka na ukiangalia bado maisha yangu kuna vitu tu mingi, lakini si unajua sisi kama sisi ni, yani tu ni ku keep going, ku trust the process na ku believe in yourself.
Mm. Mm.
Kama mi si unaona mi najiamini.
Sana.
Ukiangalia kama wase wengi unapata msee amekuita mchawi mchawi, unashangaa. Si unaona kitu kama hiyo inatuma msee una feel vibaya.
Yeah.
Mm.
Ukikaa hivi unakumbuka yenyewe msee anakuita mchawi pale, ajui maisha kenye umepitia, lakini at the end of the day unakuwa strong. So hizo ndo baadhi ya vitu ambavyo siwezi sahau penye nimetoka sana sana.
E bwana, shukran sana Birdman kuongea nasi hapa Radio 47. Kila la heri kaka.
Sawa, shukran. Hata mi nimeshukuru sana.
Naam.
Uradi.
Pigo tena zaidi. Da, kaka.
Wow.
Mi naweza fuga kuku, naweza fuga njiwa,
Mm. Mm.
lakini kunguru,
Kunguru hafugiki.
bundi,
Wahenga walituambia kunguru hafugiki, lakini angalia bwana
bundi, owl bro, lakini ndio imemtoa mjini mwanangu. E bwana, ukiipata mahali na hii.
njoo tukulipe, si ya kusahau.